Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuendelea na kitabu chetu katika silsila ya kumaliza hivi vitabu ambavyo vilikuwepo katika hii Ad-Dalil al-Jami' al-Mufid ila Mutun al-Aqidati wat-Tauhid, ambapo tumedhamiria kwamba kuvimaliza vitabu hivi vyote ambavyo kwa chapa hii na vitabu 52. Naam, katika kusoma hizi matni kisha baadaye tena zitafuata sharh. Anasema Shekhe rahimahullahu taala, ya 60 anasema baada ya kumaliza ya 59, naam, anasema wal amnu wal iyas yanqulani an millati alislam. Anasema al amnu amani, wal iyas na kukata tamaa, yanqulani ni venye kumtoa mtu an millati alislam, kutoka mila ya Uislamu. Al-amnu anakusudia maana yake kwamba mtu akajipa matumaini, umefahamu? Yani al-amnu mtu akafanya nini? Akajipa matumaini ya muda mrefu sana, akawa yeye yupo katika hali ya matumaini. Kwa hiyo kule kujipa kwake matumaini kunamuondosha katika nini? Katika mila ya Uislamu, kwa sababu Muislamu siku zote hatakani kwamba ajipe matumaini ambayo yalikuwa ya muda mrefu, akawa yeye maana yake kwamba yupo katika hali ambayo ya kuwa na matumaini. Tayari wazi? Naam. Wal iyas, na mtu kukata tamaa. Wal iyas, na mtu kukata tamaa. Iyas maana yake kwamba mtu akakata tamaa, akawa maana yake yupo katika hali ambayo ya kutokumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabilul haqi bainahuma li ahli alqibla, na njia ya haki ipo baina ya mawili hayo. Yani mtu akawa yupo katika hali ya amani sana, akawa hana hofu, umefahamu, na kukata tamaa, jambo hilo mtu namuondosha katika Uislamu. Na njia ya haki ipo baina ya mawili hayo, maanake mtu ana amani lakini ana hofu kutokana na pungufu yake, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Li ahli alqibla, kwa watu wa kibla, kwa maana kwa watu wa kibla, yani mtu akajipa matumaini makubwa sana kwa mtu wa kibla, akasema yeye ni katika watu wapi? Wa peponi. Sijui umeelewa? Masala ya 61, wala yakhruju al-abdu min al-iman illa bijuhudi ma adkhalahu fihi, wala hatoki mja kutoka katika imani isipokuwa pale ambapo huyo mja atakapopinga yale ambayo alimuingiza katika hiyo imani, basi ndo atatoka katika imani. Masala ya 62, wal iman huwa al-iqraru bil lisani, imani ni kukiri kwa ulimi, wa tasdiqu bil janan, na kusadikisha kwa moyo. Aljanan ni moyo, na ikisomwa aljinani itakuwa nini? Jamu ya nini? Aljanna. Umefahamu? Itakuwa ni jamu ya aljanna. Tumefahamiana hapo? Wazi. Ikisomwa aljanan itakuwa nini? Itakuwa nini? Itakuwa ni moyo tayari. Na aljinani itakuwa ni jamu ya nini? Aljanna. Kwa hiyo alfarqu bainahuma madha, tofauti iliyokuwepo baina mawili hayo ni nini? Fatha wal kasra. Bifatha itakuwa alqalbu, bilkasra itakuwa aljanna, jamu ya pepo. Sio, umefahamu? Kwa hiyo ujue tamko hili hapa lilipokaa limekaa mweko gani? Limekaa katika mweko wa pepo au limekaa katika mweko wa moyo? Sijui umefahamu? Sasa ukionekana kwamba wewe unasema watasdiqu bil janan, na kusadikisha pepo, tukikusikia sisi tunaweza kupiga mabao matatu. Sijui umefahamu? Tukikusikia sisi tunaweza kupiga nini? Mabao matatu, kwa sababu sio tafsiri yake, bali aljanan ni moyo. Sijui umefahamu? Alqalbu, Ni moyo. Umefahamu? Au baadhi wanachuoni wanasema min kulli shay'i jawfuhu, maana kule ndani kule. Kwa hiyo moja kwa moja huo unatafsiriwa moyo, au baadhi ya wakati ukiona limetumika katika sehemu nyingine itakuwa lina maana nyingine, lakini kwamba utofautishe baina ya aljanani na aljinan. Wazi? Kwa hiyo tasdiqu biljanan, na kusadikisha kwa moyo. Masala ya 63, wa jamiu ma saha an rasulillah, na yote ambayo alikuwa imesihi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yote alosihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, min ash-shar'i, katika sheria, wal bayan wa bainifu, kulluhu haqqun, yote hayo ni ya haki. Masala ya 64, wal iman wahidu, na imani ni moja, wa ahluhu fi aslihi sawa'un, na watu wake katika asili yake wako sawa sawa. Watafadhulu bainahum bil khashyati wattuqa, na kutofautiana au kupishana kiubora baina yao, bil khashya, lipo katika jambo la kunyenyekea na kuhofu, watuqa, na ule uchaji ambao mtu anaufanya kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mukhalafati alhawa, na kwenda kinyume na matamanio, mtu akayapinga matamanio yake, akajitahidi kupingana na matamanio yake kwa kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Wa mulazamati alaula, na kulazimiana na kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Wa mulazamati alaula, na kulazimiana na kile ambacho kilichokuwa bora zaidi, nao ni Uislamu. Mtu akashikamana nao na akajitahidi kufuata katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi na hali ambayo ilikuwa sawa. Masala ya 65, walmu'minuna kulluhum awliya'ur rahman, na waumini wote ni vipenzi vya Allah mwingi wa rehema. Wa akramuhum inda Allahi atwa'uhum, na mbora wao mbele ya Allah ni yule ambaye alikuwa mtiifu wao. Watba'uhum lilquran, na yule mfuasi wao ambaye alikuwa anafuata zaidi Qur'ani, huyo ndiyo ambaye mbora wao mbele ya Allah. Kwa hiyo ili uwe mbora mbele ya Allah, basi uwe ni mtiifu mno kumtii Allah. Ili uwe mbora mbele ya Allah, uwe ni mwenye kuifuata Qur'ani sana. Masala ya 66, wal imanu, na imani maana yake huwa al-imanu billahi, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari khairi zake na shari zake, wa huluwihi wa murrihi, mazuri yake na mabaya yake, kwa maana matamu yake na machungu yake, sababu qadari ina mazuri yake ambayo mja anakadiriwa na ina machungu yake katika maumivu ya qadari, sisi tumefahamu, kwa maana imekadiriwa. Yote hiyo ni mitihani ambayo anajaribiwa nayo mja. Katika mazuri atayatumia vile ambavyo anavyotakiwa, na katika yale machungu atasubiri. Na ile hadithi ya Mtume sallama aliposema ajaban li amri almu'min, mastaajabu kwa jambo la muumini, mambo yote ya muumini ni khairi, wala hakuwa hayo isipokuwa kwa muumini. In asabatuhu sarra shakar fakana khairan lahu, wa in asabatuhu dharra sabar fakana khairan lahu. Naam, asema min Allah ta'ala, yote yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya 67, wa nahnu mu'minuna bidhalika kullih, na sisi waumini tunaamini hayo yote, kwa maana tunamwamini Allah, tunaamini malaika, tunaamini vitabu, tunaamini mitume, tunaamini siku ya mwisho, tunaamini kadari, khairi zake na shari zake, matamu yake na machungu yake, yote yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatutenganishi baina yote katika wale mitume. Wa nusaddiquhum kullahum, sisi tunasadikisha wote, ala ma ja'u bihi, juu yale ambao walikuwa wamekuja nayo hao, juu yale ambayo walikuwa wamekuja nayo hao nani? Hao mitume. Unafahamu? Sisi tunafanya nini? Tunasadikisha. Sisi tunawasadikisha. Naam, tufikeni hapo kwa leo. Wallahu a'lam.